Refresh.
It's a beautiful Monday, a fresh start of the week with fresh news on Refresh ya Wasafi TV. And of course, hii weekend imekuwa poa sana with many activities tofauti tofauti zilizo happen kwenye industry ya entertainment, na mojawapo ni lile tukio kubwa la uzinduzi wa filamu ya mwigizaji bora wa kiume nchini according to tuzo za sinema zetu 2018. Of course, namzungumzia Gabo Zigamba ambaye Jumamosi ya Julai 21 alizindua rasmi filamu yake ya Sumu, event ambayo ilipata kuhudhuriwa na wasanii na mastaa kibao wa filamu Tanzania. Lakini leo kwenye Refresh tunaye msanii Gabo akielezea zaidi kuhusu filamu hiyo.
Kubwa mimi ni kumshukuru Mungu la kwanza, lakini la pili, wananzengo wanavyokuwa wanapokea kitu, yani makofi mengi ukisikiliza inabidi utege sikio vizuri, kwa maana ya kisha makofi huenda wanakuzomea ndani ya makofi. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona watu wanapokea vizuri, kwa sababu hata nao watarajia 10 wakipokea vizuri kwangu ni furaha zaidi kuliko 100 ambao hawapokei vizuri. Kwa hiyo kwangu ninasema asante Mungu, lakini pia ndio ngazi za mbili za kwenda kufanya mambo mazuri. Hata mtoto akichafuka anajifunza.
Na moja kati ya vitu vilivyoonekana kwa ukubwa kwenye uzinduzi wa filamu hiyo ni swala la kumwenzi aliyekuwa moja ya waigizaji bora Tanzania, namzungumzia marehemu Steven Kanumba. And on Refresh tunaye mama wa marehemu Kanumba ambaye amezungumzia nafasi ya mwanae au pengo la mwanae kwenye tasnia ya filamu Tanzania kuzibwa na Gabo Zigamba.
Nimefarijika sana tena sana sana, namshukuru Gabo na kampuni yake walioandaa hii movie, na movie ni nzuri katika tasnia, ni mpya kiukweli, ni nzuri, ni mpya. Pamoja na hayo, nashukuru jinsi wanavyoendelea kumwenzi marehemu Steven Kanumba.
Na moja kati ya waigizaji pia waliokuwepo ni pamoja na RAMMYGALIS, and of course amezungumzia ishu ya waigizaji filamu nchini kutokuwa na ushirikiano kwenye kazi zao.
Hata kama mwandaaji hatumjui, labda ni yeye au ameshirikiana, lakini dukuduku linabaki kuwa ndo sababu. Watu hatukunjiliani nafsi zetu, hatupendani, hatuna umoja, tunachukiana. Kwa sababu leo Rammy anaonekana kwenye channel za DSTV South Africa na East Africa, inaweza kawa sababu ya wewe pia usinipende, badala unipende ili unipe moyo nifike Marekani au nifike kwenye worldwide international film sellers. So hii yote ni chuki kwa lugha rahisi, hatupendani.
Kwa nini yule binti alionyesha upendo na hukuja sehemu alikuwapo?
Refresh.